Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema kwamba itaumaliza mzozo wa uvamizi wa eneo la kampasi ya Karume Zanzibar ndani ya muda mfupi. Hayo yamebainishwa na makamu wa pili wa Rais Hemed Suleiman Abdulla kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati wa uwekaji wa jiwe la msingi la mradi wa ujenzi wa mabweni ya wanafunzi wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kampasi ya Karume Zanzibar.
Nimuombe mkandarasi wa mradi huu ambaye ni SUMA JKT, ambayo ni taasisi ya serikali, kukamilisha mradi huu kwa wakati kama ilivyokubaliwa kwenye mkataba. Kwani mradi huu ukimalizika kwa wakati utatatua changamoto kubwa iliyopo kwa wanafunzi ya kukosa makazi. Aidha, nitoe rai kwa mshauri wa ujenzi ambao ni Wakala wa Majengo Tanzania TBA, ambao pia ni taasisi ya serikali, kuhakikisha inasimamia ipasavyo mradi huu na itoe ushauri wa kitaalamu kwa chuo kuhusu mradi huu.
Pamoja na mambo mengine, makamu wa pili wa rais amemuomba mkandarasi wa mradi huo ambaye ni SUMA JKT kukamilisha mradi huo kwa wakati uliopangwa, kwani mradi huo unalenga kutatua changamoto kubwa iliyopo kwa wanafunzi ya kukosa makazi.
Suala la mzozo wa uvamizi wa eneo la kampasi ya Karume ambalo mkuu wa chuo amelizungumza limekuwa la muda mrefu, na mimi nataka nikuhakikishie mkuu wa chuo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tumelisikia na tumelipokea hilo, na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais nikuhakikishie kwamba mzozo huo tutaumaliza ndani ya kipindi kifupi kijacho.
Aidha, mkuu wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Profesa Shadraki Mwakalila ametumia fursa hiyo kumshukuru na kumpongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada anazoziendeleza katika kukuza uchumi wa Zanzibar.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kufanikiwa kukamilisha ujenzi wa mabweni ya wanafunzi kwa wakati, tunawakaribisha wadau wa maendeleo wa Zanzibar watuunge mkono katika mradi huu wa maendeleo pamoja na miradi mingine niliyotaja ambayo itasaidia chuo kuongeza udahili wa wanafunzi, hivyo kupata wahitimu waliopewa maarifa bora ya kuchangia maendeleo ya taifa.
Naye mkurugenzi mtendaji wa shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT Kanali Absolononi Lianga Shausi, ambapo amesema wanaishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mradi huo wa ujenzi utakamilika kwa wakati ndani ya miezi 18 waliopewa. Naitwa Mika Ndaba na hii ni ripoti kutokea Zanzibar.
Mradi huu utajengwa na utakamilika kwa wakati kwa mujibu wa makubaliano katika mkataba. Mkataba unasema utatekelezwa kwa muda wa miezi 18. Tutarudisha heshima kwa kuhakikisha kwamba tunatekeleza kwa wakati.